Tana River wanakadiria hasara baada ya moto kuteketeza baa na mkahawa. Moto huo uliozuka baada ya jenereta kulipuka. Wakazi hao wameghadhabishwa zaidi na huduma za idara ya zimamoto ya kaunti, wakisema kuwa walichelewa kufika kwa wakati kwenye tukio la mkasa.
Hizi gari zenyewe zimewashinda. Gari imagine, gari inakuja haina maji. Tunaomba gavana, najua utasikia na usikie, hii kikosi yako ya zimamoto hatuitaki.
Jambo kama hili likitokea, hata juzi tumechomekewa ndani ya Hola town na hakuna msaada tunaopata wa firefighter. Firefighter zimetembea kama sasa imefika inakaa kama 100 meters kutoka kwa hili tukio limetokea. But ilipofika firefighter, hata jinsi ya kutumia kurusha maji hawajui. Hilo ni sikitiko kubwa kama watu wa Tana River ambalo tunalalamikia kila siku na tunakosa haki. So sisi tunasimama kama wanaharakati wa Tana River ambao tunaona Tana River inaenda kudidimia. Tunaomba serikali kuu iingilie katikati Tana River County, masuala yanayofanyika si ya haki.
Na hapo unavyoona kuna hospitali kubwa ambapo kwamba huo moto ukijaribu kuvuka zaidi, hapo kuna wagonjwa, kuna wamama ambao kwamba wanataka kujifungua, kuna watoto ambao kwamba hali zao ni mbaya, na kuna watu wameweka miili zao wanangoja kuzika. Sasa mimi ninachosema kwamba kama gari linashindwa kuzima moto na wafanyikazi wanalipwa kila siku, wanategemea nini katika Tana River County?
Volunteer ambaye hakutrain imebidi apande pale kuwasaidia wao. Ni serikali ambayo iko vipi? Ni serikali ambayo inahuzunisha. Kama ni maoni yangu, saa hii wanaosimamia wazimamoto wote nyumbani, wafanyikazi wa department ya wazimamoto wote nyumbani. Serikali ya kaunti iajiri wafanyikazi wapya ambao wana taaluma, si hii ambayo wametoa.